Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia. Sikiliza kwa makini. Kuna sauti nyingine zaidi katika mji huu kuliko kelele za magari na teksi unazoona. Sinishaw Legesse ambaye ni mwimbaji wa jazz anainukia, anaenda kutuonesha mji wake.
ይህ ከጀርባችን የምንመለከተው ጣይቱ ሆቴል ይባላል።
Tunayoona nyuma yetu ni hoteli ya Taitu.
በኢትዮጵያ ዘመናዊ ሆቴሎች ታሪክ የመጀመሪያው ሆቴል ነው።
Ni hoteli ya kwanza ya kisasa katika historia ya Ethiopia.
በዚህ ሆቴል ውስጥ በሚገኘው የጃዝ አምባ ላውንጅ በሳምንቱ ቀናት በሁሉም ቀን ለሰባቱም ቀን የጃዝ ሙዚቃ ይቀርብ ነበረ።
Katika hoteli hii kuna sehemu ya mapumziko iitwayo Jazz Amba. Watu walikuwa wakicheza muziki wa jazz siku 7 kwa wiki.
ከነዚህ ቀናት በአንዱ እድሉን አግኝቼ ስራዎቼን የማቅረብ እድሉ ነበረኝ።
Niliwahi kubahatika kuimba hapo.
በዚህ ስፍራ በጣም ብዙ ትልልቅ ሙዚቀኞች ስራዎቻቸውን ያቀርቡ ነበረ።
Kufufuliwa kwa jazz katika hoteli hii kuliwasaidia wasanii wengi Ethiopia. Imekuwa na manufaa makubwa kwa muziki wa jazz Ethiopia.
ለኢትዮጵያ የጃዝ ሙዚቃ እንቅስቃሴም ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገ ስፍራ ነው።
Licha ya miongo kadhaa ya misukosuko ya kisiasa, muziki wa jazz umekuwepo Ethiopia. Hivi karibuni hoteli ya Taitu ambayo ni makao makuu ya historia ya jazz ilichomwa moto. Kwa miaka mingi, wapenzi wa jazz walijumuika hapa kusikiliza nyimbo maarufu kutokana na filamu ya Jim Jarmusch, Broken Flowers, na kuimbwa na Mulatu Astatke, mwanzilishi wa jazz ya Ethiopia. Kwa Sinishaw, hapa ni mahali pa kipekee kumtia moyo.
በአብዛኛው ሙዚቃዎችን ለመጻፍ ሀሳቦችን የማገኘው ከምመለከተው ነገር ነው።
Ili kutunga nyimbo, mara nyingi ninapata mawazo kutokana na yale ninayoyaona.
ከተማ ውስጥ ካለው፣ ከማየው፣ ከሰው እንቅስቃሴ ካለው experience።
Niyaonayo mjini hunipa msukumo wa kutunga muziki.
በጠዋት ተነስቼ እንግዲህ አንዳንድ ጊዜ ከተማውን ቃኘት የማድረግ ልምዱ አለኝ።
Huwa ninaamka asubuhi na kuangalia vitu mjini nikitembea. Muziki wangu ni kumbukumbu ya hayo yote.
ዞር ዞር እያልኩኝ እመለከታለሁ። ከምመለከተውም ነገር የማገኛቸው ሀሳቦች በብዛት አሉ። እነሱን ሀሳቦች አንድ ላይ አድርጌ ነው እንግዲህ ሙዚቃዎቼን የምጽፈው።
Kuna mengi ya kuandika kuhusu Addis Ababa, kuanzia makumbusho yake ya kihistoria na ya kisasa, mfano usafiri mpya wa reli, majengo marefu na mikahawa katika wilaya ya Bole huupa mji wa Addis taswira ya usasa. Lakini wakazi wake wengi wanajitahidi kupata mahitaji katika nchi ambayo ni kati ya nchi maskini zaidi Afrika. Kabla ya burudani yake usiku wa leo, Sinishaw anakwenda upande wa mji uitwao Shiromeda. Hupendwa na wanunuzi kwa kujaa nguo na ala za kitamaduni, na anataka kupendeza.
Unaionaje hii?
Inapendeza.
Asante.
Rudi tena, wewe sasa ni mteja wetu.
Sawa, shukrani.
Sinishaw atatumbuiza leo usiku akiwa amevalia mavazi mapya, labda kujihusisha na rangi za bendera ya Ethiopia, kijani, manjano na nyekundu, kutamtia moyo zaidi. Kutumbuiza pamoja na waimbaji waliobobea Ethiopia kama Abegasu Shiota na wanabendi walio na sifa ni fursa ya kipekee. Miongoni mwa nyimbo atakazoimba ni Addis Ababa Bete, yaani Addis Ababa nyumbani.
Addis Ababa ቤቴ ሸጋን ቆንጆ ልጅ አለች ጎረቤቴ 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 ተራራው ተራራው።
Usiku wa leo Sinishaw anafanya kile anachokipenda katika mji anaoupenda. Kesho atakuwa akisaka msukumo zaidi, mtindo wa Addis.